Mtazamaji wa J5 TV, mechi imemalizika. Simba wameondoka na majonzi makubwa baada ya kushindiliwa goli 5-1 dhidi ya watani wake Young Africans Sports Club. Na hapa pembeni yangu nipo na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanaonekana na nyuso za huzuni sana baada ya kupokea kipigo hichi ambacho nao waliwahi kukitoa mwaka 2012 kwa watani wao, na sasa malipo ni hapa hapa duniani, mambo yamewarudia. Eh bana, inakuwaje?
Poa tu, mambo vipi?
Fresh kwama.
Naitwa Amini Kazumba. Nipo katika tawi la kamati ya Lombaya. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama kwa sababu Yanga walikuwa kwenye ubora wao ambao ulikuwa tofauti na sisi. Yanga wamecheza mpira mzuri kulingana na sisi tumecheza mpira wa ovyo. Nafikiri katika mechi zote za ligi kuu Simba leo imecheza mpira mbovu.
Na katika pamoja na kusema kwamba ni mpira mbovu, lakini tunaweza tukasema ndo ushindi mkubwa zaidi kwa kupatikana katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Kwenu imewadhoofisha kiasi gani matokeo haya?
Imetuuma kwa sababu miaka zaidi ya 10 na kidogo Yanga hajawahi kupata ushindi kama huu. Kwa hiyo na si kwa sababu tuwafunga goli 5 na wenyewe wamelipa goli 5. Mimi nafikiri siku zote mimi huwaga nazungumza ukweli. Mechi ya leo inanikumbusha mechi tuwafunga Yanga goli 5. Ilikuwa ni kwa sababu Mchunga alikuwa aondoke. Mechi ya leo ilikuwa kama ina tension fulani. Kuna kitu kinatokea ndani ya Simba. Kuna mtu lazima ataondoka ndani ya Simba. Kwa hiyo ni mechi kama ilikuwa imepangiwa leo matokeo ya hivi. Lakini sio uwezo wa Yanga ulikuwa juu sana kuliko sisi. Kwa hiyo ni mchezo ambao kuna kitu ndani ya Simba ambacho kitatokea muda si mrefu.
Kufungwa ni jambo la kawaida, lakini idadi ya magoli uliyategemea 5?
Ndio maana nimesemaje, wakati tunamfunga Yanga goli 5, Mchunga aliondoka kama unakumbuka. Kwa hiyo mechi ya leo inasema, yani kuna uwezekano ikawa imeuzwa ili imuondoe kocha. Na hichi ambacho kinatakiwa kufanyika. Simba hawezi kufunga goli 5 na Yanga. Simba na Yanga anapofungwa mtu goli 5 4, maana kuna kitu ndani yake kinatokea. Na hichi ndio ambacho kitatokea.
Unataka kumaanisha kwamba kuna jambo limeandaliwa kwa ajili ya kutokana na mechi hii?
Ya, kuna jambo limeandaliwa, hata wewe mwenyewe utaliona. Kwa sababu sisi Yanga tumemfunga goli 5. Unakumbuka Yanga walimwambia Mchunga aondoke akakataa. Leo hii baadhi ya watu wanataka kocha aondoke. Mechi imeuzwa hii.
Matokeo kama hivi mara nyingi ni lawama zinaenda kwa watu mbalimbali. Baadhi mpaka sasa hivi wengine wamebadilisha, wamevua nguo kabisa, jezi wametupa, wamebadilisha, lakini pia wengine wanalaumu refa, wengine kocha, wengine wanamlaumu Manula.
Kwanza
Wewe lawama zako zipo wapi hasa, au je, unahisi ni halali kulaumiana katika kipindi hiki?
Mimi kwanza ni mwanachama wa klabu ya Simba. Nina kadi, ninaelewa nini maana ya football. Mimi muongea katika lawama, nitapeka lawama mbili tu. Moja nitapeka lawama kwa refari. Refari alikuwa hayupo kwenye mchezo leo. Amewatoa wachezaji kwenye mchezo. Angalia sisi tunaenda kufunga. Refa anapuliza kifilimbi, anasema ni faulo. Angalia goli la pili, mpira umetoka. Umetoka kabisa pembeni, refa anaambia twende, anaenda kufunga goli la pili. Sasa refa akatoka kwenye mchezo na wachezaji wakatoka kwenye mchezo. Ni hali ya kawaida. Nikiongelea swala la kipa, mwalimu, mimi sio mwalimu. Mwalimu ndo anajua nini ambacho kakifanya. Kila siku tunamuona Salim anakaa golini, leo kamweka Manula. Labda alikuwa anaona Manula afa katika hii game. Na Manula alikuwa yuko vizuri siku ya leo kwenye mechi. Manula alikuwa yupo kabisa kwenye mechi. Sema mwalimu, ngoja basi, subiri basi. Subiri basi. Nitakutia vibao, nitakutia vibao. Nitakutia vibao. Nitakutia vibao. Kama unataka njoo utakutia vibao. Umesikia bwana? Hawa ndio mashabiki ambao wanakuja kutuharibia timu yetu.
Wale mnaita mashabiki wa yao yao.
Hawa mashabiki wao ukimwambia hata kadi hana. Tumefungwa mpira, tukubali. Kwani tukatae? Wale wamecheza vizuri, wametufunga. Pamoja na refa alikuwa na matatizo yake, lakini Yanga wamecheza mpira mzuri, tuwapongeze, tuwaige, wamejituma. Angalia kipindi cha pili, Simba imefanya nini? Simba haijacheza. Simba imekaa kabisa, ni haikaa hadi haifanyaje. Na Yanga siku ya leo mimi nawalaumu kwa sababu tunaongelea mpira. Hapa hatupigani. Yanga siku ya leo tumeingia kwenye formula. Watakuwa tupige sio chini ya goli 7 kaka leo. Kwa sababu Simba leo haikuwa katika Simba wao unajua sisi. Hii mechi kama imeuzwa na hichi ndio kitatokea kwa sababu watu wanamtaka kocha. Mimi siku zote huwa nasema ni tuna mwalimu mzuri. Mwalimu anajua nini anachokifanya. Lakini leo wachezaji pia wamemwangusha, hawajajituma. Je, hawajajituma kwa sababu gani? Kuna maagizo ili aondoke mwalimu. Na leo mwalimu anaweza kaondoka Simba Sports. Lakini Simba amecheza mpira, haijacheza mpira ambao tunaojua sisi. Yanga wamecheza mpira.
Hii ni mechi ya kwanza kwa Robertinho kupoteza katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Unadhani ni kipimo tosha cha kocha kufukuzwa?
Mimi kama mwanachama wa Simba Sports Club, mechi moja haiwezi kumhukumu mwalimu. Mwalimu ametupa mazuri. Tumeenda kucheza na Ahly, tumetoa suluhu. Mwalimu mpaka sasa hivi zaidi ya mechi 10 na kidogo hajapoteza mechi. Ndio mechi yake ya kwanza. Tusimlaumu kwa mechi kama ya leo. Labda kulikuwa na shinikizo la kitu fulani ili yeye aonekane mbaya, ndio hicho kilichofanyika. Lakini mwalimu ni mzuri. Mimi nawapongeza Yanga, wamecheza mpira mzuri. Mwalimu wetu aendelee kuwepo. Kama wataamua kumfukuza, maana yake mechi itakuwa imeuzwa.
Unamaanisha kwamba asilaumiwe yeyote, ila ni matokeo tu ya kimchezo ya hali ya kawaida. Kati ya matokeo matatu limepatikana moja, amefungwa.
Tumefungwa. Ndio maana nimesemaje? Matokeo yanauma. Nimekutolea mfano. Yanga tumewafunga goli 5. Mchunga aliondoka kuondoka. Aliondoka kwa sababu walimwambia aondoke, waachie timu. Leo hii baadhi ya viongozi, baadhi ya wachezaji na mashabiki wanataka mwalimu aondoke, mwalimu aondoke. Leo hii mwalimu kauzwa kama gunia la nini? Gunia la mahindi. Mwalimu kauzwa. Kauzwa kabisa mwalimu. Wachezaji hawajajituma, watu wote wameona Simba hajacheza katika ubora wake.
Neno lako ni lipi kwa mashabiki wa Simba wanaohama timu, wanavua jezi na kubadili mwelekeo kabisa kwamba wanahamia Yanga rasmi?
Ndio hao mimi siku zote nasemaje, mashabiki wa Simba, kama kweli wewe ni Simba lialia, wewe unaipenda Simba Sports Club, umezaliwa kwa ajili ya Simba, huwezi ukama timu yako baba. Mimi jezi yangu kwa sababu ni mwanachama, nitaendelea kuipenda na kesho kutwa hapa tunacheza na Azam, nafikiri na Azam au na Mungu, nitakuja uwanjani. Hii ndio Simba. Tukubaliane kwamba Yanga leo umecheza mpira mzuri. Sisi tukae wapole kabisa, tuamini kabisa mpira wa leo umeuzwa.
Bwana, shukrani sana. Na huyo ni shabiki wa klabu ya Yanga ambaye wa klabu ya Simba kumradhi, ambaye ametoa maoni yake katika mchezo wa leo na akiwapa pongezi kongole kubwa klabu ya Yanga kwa kufanya vizuri, kwa maana ya kwamba ameamini wameonyesha kiwango kizuri kilichowapa ushindi wa goli 5-1, ambapo Yanga mpaka sasa wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mimi ni TMS Eliud, endelea kuwa nasi.